Freshi kabisa. Mambo vipi mtazamaji wangu, natumai kwamba upo salama. Mwenyezi Mungu anazidi kukupigania na sasa hivi umekwisha ingia kwa nyumba yako. Karibu niweze kukupasha yale ambayo yameweza kujiri, uweze kujionea taifa mbovu ambalo tuko nalo. Nani anakumbuka kipindi cha kampeni William Samoei Ruto aliweza kusema kwamba atakuwa na wajali vijana wa bodaboda, wale wanabiashara wadogo wadogo watakuwa na wajali angalau kuweza kuwainua, kujikwamua kimaisha. Hilo limeweza kukua kinaya. Palikuwepo na sokomoko katika kaunti ya Nairobi ambapo wauza mayai pamoja na smokies waliweza kutwangwa, kisha mayai yao yakapasuliwa, smokies zikatupwa kwa mtaro. Just imagine, baba ya mtu, mama wa mtu ameweza kutoka kwa nyumba akiwa maybe amemwahidi mtoto wake kwamba jioni nitakuletea kazawadi, akiwa anajua kwamba niende nichemshe mayai kama 100 niuze, nikatakate nyanya hivi niweke kachumbari, niuze smokie hapa hivi, kwa sababu unaelewa smokie huwa zinapendwa na hao wanafunzi wa vyuo vikuu sana. Yaani mtu ameweza kupanga, amejipiga hesabu kwamba niuze kama leo nitauza 500, nidunduize shilingi 200, 300 nifanyie kabajeti angalau familia yangu iweze kusonga mbele. Lakini cha kushangaza, watu hawa siku ya Jumatano tarehe 18 mwezi wa 10 mwaka 2023 waliweza kuamka vema, lakini wakaweza kurudi kwa manyumba zao wakiwa yani sijui wakiwa kwa situation ambayo mtazamaji wangu hata wewe hautaweza kutaka kujipata. Umenunua stock yako, maybe umeweza kunyima mtoto wako chakula cha asubuhi, kama vile unajua watoto wanapenda mkate. Mtoto aweza akakunywa kama ni chai ya mkandama, aweza akakunywa chai bila ya vitafunio kama mkate, donati. Maybe umeweza kumnyima mtoto wako kumnunulia mkate, lakini ukijua kwamba leo nataka niongeze stock ya mayai, ukielekea mahala pako pa kuchapia kazi, licha kwamba unatozwa tax, mayai yako na smokies yote yanamwagwa. Karibu niweze kukuelezea jinsi ambavyo ni kitu gani ambacho kiliweza kusababisha mpaka serikali ya Bwana Ruto kuamua kwamba sasa ni wakati waweze kuwageuka wale hustlers ambao waliweza kuwapigia kura. Unanielewa mtazamaji wangu? Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Tafadhali ni ombi langu kwamba kama haujaweza kupiga subscription, chukua sekunde moja peke yake uweze kupiga sub, na ukipiga sub utakuwa umejiandikisha kama mwanafamilia wa Kenyan Media, ili kipindi ambapo tunaachia matukio yetu kuntu kabisa unayapata kwa wakati. Ukipiga sub ubonyeze kengele, bila shaka tukiupload video YouTube peke yake na kunotify na kuambia kwamba Kenyan Media wameweka matukio hapa. Kipindi ambapo mtazamaji wangu unatusemeza, ni ombi langu kwamba uweze kutuambia eneo ambalo ulipo. Sikiliza, Kanjo vandalizes smoky vendors carts in Nairobi CBD. Jinsi ambavyo unaona hapo, hicho ndicho kitendo cha unyama kabisa ambacho hata wewe hautawahi taka kiweze kukutendekea. Unajua, acha nikwambie mtazamaji wangu, hawa ni watoto wa watu. Maybe utazakuta wengine wao ni, unajua, utazakuta kwamba wengine wao ni wanafunzi wa vyuo vikuu. Wengine wao unakuta kwamba wanatoka kwenye familia ambazo hazijiwezi. Badala mtoto kama huyu aende ajihusishe katika sekta ya wizi, anaamua hapana, wacha nichemshe mayai, maybe niende ninunue mayai na 15 bob, nikichemsha niuze 20, nitakuwa nimepata 5 bob kwa yai moja. Akiuza mayai 10 atakuwa amepata 50, jioni aweze kuingilia kwa nyumba. Lakini sasa haya yote yameweza kugeuka kinaya, mayai yake yanapasuliwa, smokies zinapasuliwa. Tunaelekea wapi? Kwa sababu hii serikali imeweza kufeli. Ili promise kwamba watakuwa wanainua yule mfanyabiashara wa chini kuelekea juu. Mtu kama huyu angepewa mtaji ama aweze kupewa samani aweze kufungua biashara zingine, hangekataa. Lakini sasa kwa sababu serikali hii haitaki umjali Mkenya wa kawaida, wameamua kumwaga vitu vyao vyote, vitu vyao vyote. Sasa ndio wale walikuwa wanasema kwamba wanataka kuinua mama mboga, wanataka kuinua watu wa biashara za chini chini. A section of Kenyans expressed concerns after Nairobi County officers, also known as Kanjos, were captured vandalizing and seizing smoky vendors' carts.
The photos shared widely depicted smoky and boiled eggs sprawled on the roads as the county askaris lorry towed other trolleys. Unaona mtazamaji wangu, Wanaeleza kwamba hao watu ambao ni kanjo wa Nairobi. Unajua, acha nikwambie, nikimaanisha kanjo wa Nairobi ni kumaanisha mpaka serikali kuu, kwa sababu serikali ya kaunti haiwezi kafanya kitu kwanza serikali hii ikiwa inahusishwa kwamba ni ya kutoka muungano wa Kenya Kwanza, haiwezi kafanya kazi bila ya kuweza kupewa orders kutoka kwa serikali. Hivyo basi, huyu ni Bwana Ruto aliweza kuambia kwamba oya, ondoa watu kwa town, watupilie mbali kabisa. Unaona mtazamaji wangu, wakaweza kumwaga mayai hapa na pale na kuambia kwamba ilikuwa ni kitu kibaya kabisa. Watu wakaweza kuulizwa maswali, kwani hii serikali inawajali watu kweli? Inajali Mkenya wa kawaida? Badala mtu aende kukua mwizi, avunje benki, auwe watu ili aweze kujipatia mkate wa kila siku, ameamua kwenda kuchemsha mayai, ameamua kwenda kuuza smokie. Lakini sasa mambo yanageuka, anaambiwa kwamba okay, ile kazi ya wizi sasa ndio uifanye, badala ya kuja kutuwekea uchafu hapo kwa town. Kumbuka hata wao wanalipa tax hii ambayo Zakayo anataka, wanalipa tax hao watu wa kuuza smokie na mayai, si eti hawalipi. Watu wameweza kukasirisha sana, wameweza kukasirishwa sana. Mtu kama huyu akaweza kusema kwamba my friends wa Kanjo, if it is a must to arrest these people, please do it in a human way. Protect whatsoever the business, big or small. Their families depend on that for survival. Read a Facebook post by Philanthropic Ndungu Nyoro. Huyu anasema kwamba watu wangu wa Kanjo, kama ni lazima muweze kuwatia mbaroni hawa watu ambao wanauza smokie Nairobi pamoja na mayai, tafadhali fanya kwa njia ambayo inaeleweka. Fanya kwa njia, nenda kabebe ile hii gari yao hii kwa mayai ambao wanauzia mayai, ibebe kwa utaratibu, weka kwa gari, basi iende act kama evidence kwamba walikuwa wanauza hizi vitu hizi rahisi, kuliko kupasua utupe kwa barabara. Jamani, si huu ni unyama? Utu ulienda wapi? Akaweza kuambia kwamba hizi biashara hata ziwe ndogo ama kubwa, chungeni, kwa sababu familia zao zinategemea kutoka hapa. Familia inategemea iweze kupata sabuni ili watoto wake ama mke wake, mzee wake aweze kuoga jioni. Shwari. Tusemezane tu kweli, mtazamaji wangu. Familia inategemea. Alafu sasa hivi mambo yameweza kukua magumu. Someone has promised to help restore whatever was in the trolley if we can trace the owner. Do you know how can we reach him or her, ndio watoto wasilale njaa? Efforts to reach the Nairobi County government to address the issue were unsuccessful as officials were unavailable. Unasikia mtazamaji wangu, watu ambao walikuwa well wishers wakaweza kusema kwenye mitandao ya kijamii hii serikali imeweza kufanya vibaya, lakini ingekuwa ni vizuri tuweze kuona hao watu ambao mizigo yao hii ambao walikuwa wanauza, mtaji wao wa mayai, mtaji wao wa smokie ambao walikuwa wanauza umeweza kumwagwa. Ingekuwa ni vizuri serikali, yani watu hao waweze kukuwa identified ili waweze kupewa mtaji, waweze compensated, yani waweze kufanyiwa nini, waweze kupewa fidia na msamaria mwema mwenye aliweza kuzungumza hili, ili familia yake isilale njaa. Lakini unajua nini mtazamaji wangu, hilo William Samoei Ruto na utawala wake hawataki kujua. As long as wamevunja vunja, as long as yule mtu ambaye aliweza kuwapea kura ameumia, hiyo ndio raha yao. Kuumia kama vile kuongeza mafuta, kuumia kama vile cost of living iko juu, kuumia kama vile hawataki kupeana ajira kiusawa. Watu wameweza kurusha maneno hapa na pale kwenye mitandao ya kijamii mpaka Bwana Sakaja wa kaunti ya Nairobi akaweza kuona aibu, ndiposa akajitokeza kwenye mitandao ya kijamii huku akiwa anajifanya kwamba sasa anataka kuzungumza ili watu waweze kumuona kwamba yeye ni mzuri. Sasa watu watamuonaje ni mzuri kipindi ambapo Kanjos ni wa kaunti yake, yeye ndiye anafaa kupeana orders kwa kaunti ya Nairobi? Na nielewe mtazamaji wangu, anafaa kupeana orders kwa kaunti ya Nairobi, na orders of course huwa zinatoka kwa Bwana Ruto. Na nielewe mtazamaji wangu, Bwana Sakaja akaweza kujitokeza maeneo ya saa moja saa moja hivi Jumatano jioni saa 1 ya jioni akaweza kutangaza kwamba wale wote ambao mtaji wao wa mayai, smoky pamoja na zile rukua mazaa ambazo wanasukuma ziliweza kubomolewa, ameweza kuwa compensate kwa kuweza kuwapea 10,000 each. Baada ya kuweza kupigiwa kelele kwenye mitandao ya kijamii eti kwamba hichi kitendo ambacho waliweza kukifanya si kizuri, ameona aibu na kuweza kupeana 10,000 each kuelekea kwa wale watu wote ambao mizigo yao, mayai yao, smoky yao viliweza kukua vandalized. Alafu kisha anajitokeza akiomba msamaha. Ingekuwa ni wewe mtazamaji wangu, ungelichukuliaje ile? Ingekuwa ni wewe ungelichukuliaje? Just imagine mayai yako smoky yanamwagwa kipindi ambapo gharama ya maisha imepanda, kipindi ambapo sabuni imepanda, kipindi ambapo sukari imepanda. Maybe hapa ndio ulikuwa unategemea maybe uweze kuuza. This is around date 19, na unaelewa kwamba ikifika almost tarehe 10, tarehe 1, tarehe 2, 3, huwa hata nyumba ambayo unaishi unalipa. Maybe huyu mtu alikuwa amesema kwamba leo ni dunduize 200 200 200, ili ikifika kipindi ambapo nitakuwa naitishwa rent ukute kwamba niko nayo. Lakini sasa mtaji wake umemwagwa. Hata kama ameweza kulipwa 10,000, what about ile trauma ambayo alikuwa amepitia? What about ukute ni mama mwenye alikuwa na pressure? Si alishtuka? Anyway, mtazamaji wangu, ningependa kuweza kupata wazo lako baada ya hili tukio kuweza kutokea katika kaunti ya Nairobi, ambapo wauza vitu rejareja kama mayai, smoky, vitu vyao viliweza kubomolewa na kisha kuweza kutupwa kutapakaa kwa barabara, eti kwamba hawapaswi kuuzia kule Nairobi CBD. Si basi wawaundie soko, waambie okay, basi njoo hapa hivi mayai yenu uhusie hapa hivi. Lakini si unajua kwamba mayai kama mayai ya boilo pamoja na smoky huwa inauzwa mahala ambapo watu wako congested vizuri hivi, ama unakuta kwamba ni mahala karibu na shule hivi. Unajua kuna wale ambao wanapitisha lunch, by the way. Mtu hawezi akaenda akapika lunch kipindi hichi ambapo unga umeweza kupanda na kuna 25 bob ama 20 bob, akimbie kula kule yai moja aelekee darasani kama ni mwanafunzi. Kama ni baba ambaye alikuwa anachapa kazi ya kule mayai mbili, aendelee na kazi. Anyway, wazo lako mtazamaji ni lipi kuhusiana na hili lote ambalo limeweza kutokea katika kaunti ya Nairobi ambayo inahusisha Bwana Ruto pamoja na Sakaja ndani? Sema nasi na rejea mengi zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Tafadhali nakuomba usikose kupiga subscription. Ni ombi langu tu, usikose kupiga sub kwa sababu sub yako moja ama mbili zinachangia ili tuweze kuhakikisha kwamba tunafikisha 50,000 subscribers, familia yetu izidi kugrow.